Wafanyabiashara wadogo wamewataka wanunuzi wa bidhaa zao kuziamini bidhaa hizo wanazowauzia kuwa ni nzuri na waache kuwahisi wanawauzia bidhaa zisizo na kiwango na kuamini bidhaa za kwenye maduka pekee. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema wanashangaa sana na vitendo vya watu kuhisi bidhaa zinazopangwa chini ama barabarani kuwa si nzuri, kitendo ambacho kinachangia bidhaa zao zisiuzike kwa wakati na zingine kuharibika kutokana na kukaa muda mrefu bila kuuzwa.
Serikali tuangalie na upande wetu sisi, kwa sababu kugawa vitambulisho haijatosha tu kutusaidia sisi, bado tunasumbuliwa, bado kuna changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo lazima nao bado waonyeshe jitihada kwetu, kwa sababu wamegawa vitambulisho ndio kwa upande mmoja vimetusaidia, lakini bado kuna baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo ambazo bado tunahitaji mkono wa serikali ili tuweze kuendelea.
Vimetusaidia kwa sababu kama hivi hapo tunavyokaa tunakaa kwa amani, hatusumbulii tena. Kwa hiyo vimetusaidia. Nafikiri hela kama kuna sehemu zimefungiwa ziachiwe tu ili zizunguke mtaani na sisi tuzungushe na mambo mengine yaendelee.
Kwanza machinga tushakuwa wengi sana, alafu isitoshe madukani kule sasa hivi wenye maduka wengi wanauza rejareja sasa hivi. Kwa hiyo wateja wetu wengi wanaenda kwenye maduka. Kama watawakataza watu kwenye maduka ya jumla kule wasiuze rejareja, labda itakuwa itasaidia hata kwetu sisi wafanyabiashara ndogo ndogo. Tunaweza tukauza kama zamani tu.